Wa kitaifa NCIC kwa ushirikiano na mashirika ya kijamii katika kaunti ya Kwale yaliandaa matembezi kuhimiza amani msimu huu wa uchaguzi. Hii inafuatia kuorodheshwa kwa Kwale kuwa miongoni mwa kaunti 20 zilizo kwenye hatari ya ghasia. Mkurugenzi wa NCIC Hassan Mohamed alikemea vurugu zilizoshuhudiwa wakati wa kampeni za Jubilee na NASA katika maeneo kadhaa nchini, akisema hatua kali zitachukuliwa dhidi ya wale wanaozua vurugu kama hizo.
Tumeona intolerance imeanza kumea pembe kidogo. Watu wamefukuzwa huko wakati rais alikuwa Kisumu, walizomewa na kutupiwa mawe, alafu Baringo, na juzi tuliona ya kwamba Mheshimiwa Raila Odinga alitupiwa mawe huko Kiambu. Haya ni mambo mabaya na yanaweza kuleta shida, maana kunakuwa na ile retaliation, alafu kabla muda utaona ya kwamba nchi yote mambo yamekuwa mabaya. Kwa hivyo tungetaka kutahadharisha viongozi wote kuhusu haya mambo. Na haya mambo unaona ni mambo ambayo yamepangwa na watu fulani, si jambo ambalo limetokezea tu. Hawa vijana haijakuwa spontaneous, ni uongo. Haya ni mambo ambayo yanapangwa na watu, na wengine ni watu ambao wanagombea viti. Kwa hivyo ningetaka kuambia hao watu ya kwamba hatua kali inaweza kuchukuliwa.